KTN News.
Mwanaharakati wa haki za kibinadamu mjini Eldoret, Ken Wafula amefariki mapema hii leo. Wafula anafahamika sana kwenye harakati zake kuhusu mashahidi wakati wa kesi za Kenya zilipokuwa zikiendelea katika mahakama ya jinai ya ICC mjini Hague huko Uholanzi. Elvis Kosgei na maelezo zaidi.
Biwi la simanzi lilitanda nyumbani kwake katika eneo la Kapsoya, kaunti ya Uasin Gishu, huku jamaa na marafiki wakifika kuomboleza na mjane Miriam Njoki baada ya wao kupokea habari za kufariki kwa mwenda zake mida ya saa 1 asubuhi katika hospitali ya St. Luke's mjini Eldoret. Marehemu alifariki baada ya kulazwa kutokana na kisukari na shinikizo la damu.
Yesterday he was hospitalized at St. Luke Hospital.
Waliomfahamu Wafula walimshadidia sifa tele kutokana na harakati zake ya kutetea haki za binadamu. Halikadhalika, wanaharakati wa haki za binadamu katika kaunti ya Trans Nzoia walituma risala zao za rambirambi.
Communication we had with him was actually on Friday when he told me that he is so much disturbed in that he is seeing the democratic space in this country is being scattered day by day. And he told me that he would like to see a country that respects the rule of law. He would like to see also a country that is cohesive in nature.
Bila shaka ile ambaye alisimamia pia sisi tutaendeleza. Sisi kama mashirika za haki za kibinadamu Trans Nzoia County.
Wafula atakumbukwa kwa msimamo wake mkali kuhusiana na kifo tatanishi cha Meshack Yebei, mojawapo wa mashahidi katika kesi ya Kenya mbele ya mahakama ya kimataifa ya ICC. Elvis Kosgei, KTN News.